Bahari ya Qatar kujiogelea peke yako, mtu afaa ogelee na mpenzi wako, wajiogelea peke yako kisa huna mpenzi. Kupata mpenzi Qatar ni ngumu, si rahisi jamaa kama mnavyofikiria. Kupata mpenzi huku lazima pesa uzitumie. Ukishatumia pesa hujui utazifanyia.
So guys, leo nataka kuonyesha vitu fulani ambavyo nilikuwa nasikia kama story viendelea, lakini sikuwa niko na uhakika. But sasa kwa sababu nimebeba microphone yangu huku juu, acha nitaonyesha, nitajitahidi kameramani wangu aonyeshe, japo leo kameramani wangu da balaa tupu tu.
Guys, ujue the benefit
Sasa maboti naenda hata kuniharibia.
kwa ocean kuna kamera yangu haina mtu sasa, kama mtanipata vibaya, alafu microphone yangu hii isije ikaanguka ikawa balaa zingine hapa, nikakosa kutoa content kwa sababu ya kukosa cameras. So kuogelea kuna sababu zake. Oh, nimekanyaga nini Arabi? Kuna samaki hapa kumbe. Nakanyaga wayo, kuna samaki aitwa wayo na mkanyaga. So kuogelea guys, kuna sababu yake, yani kuogelea kuna faida zake kuogelea beach eh. Watu wengi sana especially wale wa bara wanaogopa sana kuogelea. So nafikiria hapa nasimama basi simame guys, wanapiga maji sasa. Watu wengi wanafikiria kuogelea, mtu anaona tu mtu akienda ogelea enda kitu. Ndio muonyeshe.
Nikwambie kitu mwanzo, kuna kitu fulani ambacho tunaita nuksi.
Kuna ile kitu inaitwa
Ukiwa uko na nuksi, ukija ukiogelea kama hivi baharini, zile nuksi zote wazitoa kabisa kabisa.
ukisha kwanza huwezi ogelea kutoa nuksi.
Huwa watu wa nuksi ambazo uko nazo yani.
Tunasema kuna nuksi sana sana what we believe and vile ambavyo wengi wetu tuamini, especially sisi watu kutoka Afrika ama nitasema kutoka pwani, tunaamini kwamba bahari inatoa nuksi. Sasa ukiogelea kuna nuksi fulani ambazo kama wewe unapata labda mtu yuenda jela vile, so once akishatoka jela yuambiwa enda baharini ndio kaogelee, utoe hizo nuksi za jela yani, ili saa yote siku mtu akuwa utafungwa fungwa saa yote yani. So ni moja hapo ya kutoa nuksi yani, tunaweza kusema hivyo. Alafu pia hii maji ya chumvi pia ni dawa, it's something like medication pia kwako wewe kama wewe, tofauti na ile ya swimming, ile ya pool. Juu hapa watu wanaogelea na wengine wanakojoa kabisa, lakini hata wakikojoa still yale maji unaweza kunywa. Now you see that side there, because maybe that one is only special for hotel. And you cannot pass through here, right? Maji unaweza kunywa na yasikuletee maradhi.
Down, right?
Kwa sababu gani? Maji ambayo yanakuja yanajaa yakitoka, maji yanajaa yakitoka. Ako chumvi, it's so salty. Hii bahari ya Qatar sijui ni Red Sea ama ni Indian Ocean, I don't know, have to ask. So inasaidia kiukweli. Watu wengine wanasema hapa I'm not standing man. Ama ni chani nami nionyeshe miguu. Sasa nitakwenda chini, lakini sasa microphone itaingia.
Unajua sasa mimi nilidhani ni bahari za Pirates peke yake huko Mombasa Mombasani ndio watu wafanya tabia mbaya tabia mbaya ndani ya maji, lakini sasa leo nimewadaka live 100, utaona. Ngoja hata niwataimie wasijue na record nikuonyeshe hapa hebu we he.
Side yangu ya right, mkono wangu wa right kuna prot. Na vitu fulani viendelea huko. Sitaki kuvionyesha. Yanipa machungu, lakini nafanya nini sasa? Sasa basi siwezi nikaogelea na mikono miwili kwa sababu hii microphone itaingia maji. Lazima nitafute wireless. So guys, it was a little session nimekuletea ili ujue, yani nataka tu ujue kwamba maji ya baharini ama maji ambayo yanatoka kwa bahari ni tofauti na yale ambayo unaogelea kwenye swimming pool. Bila kwenye swimming pool ni maji ambayo yanajazwa na mashini, yanatiwa madawa, yanasafishwa. Mtu akikojoa ni hapo hapo ina circulate mpaka madawa ndio iue hizo germs. Lakini hapo unatema mate mpaka wengine wanatoa vinyesi. Watu wanafanya vitu vikubwa vikubwa, lakini hata watu wengine mpaka wanafanya mapenzi ndani ya bahari, lakini hata udhuriki na chochote. Tofauti sana na kule kwingine ambapo unafikiria. So next time nitakuja kama niko na mtu wa kushika microphone au mtu ambaye anashikia kamera, nitaonyesha nyingi zaidi yani, yeah, that's what I can say for the moment. So acha niweke kamera, acha niweke microphone kuja ni swim vizuri sasa. Let me put this microphone so that so
Kuna vitu fulani guys ambazo mimi nilikuwa nafikiria kwamba ni vitu ambavyo vinapatikana tukiwa Kenya peke yake ama tukiwa East African peke yake bahari zetu, lakini kumbe ni all over, yani bahari zote hivi vituko vinaendelea, kwa sababu mara nyingi sana public beaches, yani zile bahari ambazo ni za kila mtu, yani ambaye ana uhuru, public beaches, yani zile bahari ambapo ni za uhuru wa kila mtu kwenda swim kila kitu, yani ni beaches ambazo vitu vingi sana vyafanyika. So ukipata beach kama hizi za huku, labda tuwadhania labda wenzetu hawa huku wanaogelea wakiwa vizuri ama hakuna vitu vya kijinga vyafanyika, lakini we leo nimejionea leo maajabu, kuna maajabu, sema maajabu ni kubaya. Anyway, tunasema ni recreation. Hata ukifanya kazi inabidi utafute time ujipumzishe, ujichekeshe pia wewe, uone venye una enjoy pia unakumbuka nyumbani, au sio? Because ukiwa mahali kama huku, hizi side za huku, alafu ucheki uko solo, unajua ile ukitoka kazi wewe nyumbani, kutoka nyumbani kazi, hakuna kitu kingine unafanya, ukitembea ni kutembea tu kuna huku. So ukienda mitaa kaa hii ukihave a bit of an hour hivi ukiogelea, sioni kama ni kitu mbaya for sure. Yeah. Madam umeenda peke yako, umeenda na washikaji zako, hivyo uko vizuri. Tofauti ni ile umeenda jichukulia mizigo huko, umejispend nini na hata si vitu vingine haviongeleki, lakini sawa tu. So it is what it is guys, nilikuwa nimekuletea vifaa fulani ama visanga fulani ambavyo nimeviona beach, nikasema hii haiwezi nipita ovyo ovyo, hii lazima niwachapie tu niwaonyeshe, kwa sababu haukamu watu wana nini nini ndani ya bahari bana, ukamu ah. Wengine wetu wenzetu bwana wako mbali bana, wengine wenzetu wako mbali, tukiona vitu kama hivi basi da balaa tu, lakini utafanyaje? Ibidi ujikaze, uvumilie kiume, au sio? Ambao ulizaliwa mwanaume utapata mavisanga vingi sana, so it is what it is eh. Na kuogelea si kwa coast peke yake, hata nyinyi wengine ambao hamkutoka coast pia mwafaa mjifundishe kuogelea, kwa sababu it's a self defense pia sometimes, naweza nikasema hivyo. Hebu imagine wewe wasafiri mahali labda na boti ama na dau lianguke, bahati mbaya hujui kuswim na hata maji labda hayavuti wala si mtu ogelea mpaka mtoni bana. Teach how yourself, tafuta mtu akuteach bana kuogelea, si uteachiwe kimapenzi kila siku. Tafuta mtu akuteach kuogelea pia ujue kuswim at least. It's so nice yani, si uende beach uende nini ndio ukafanya kama uogelea maji ya wasemaje, maji ya beseni ukijipaka sabuni ukiogelea. Kwa mara mingi nilikuwaga na hizo na sikuwa nawaingililia hivyo, si ndio mwafanya hata mkienda Pirates. Beach yenu Mombasa mnaijua ni Pirates peke yake, siwaingililii, lakini hiyo ndio kweli yani, naongelelea reality ambayo iko. So it's good upate mtu akufundishe kuogelea, na si swimming pool wala si kwa mto, kwa bahari, Red Sea, Indian Ocean, hizo akufundishe kuswim, kwa sababu at least kule maji yana movement fulani, at least unapata ile balance ya kusukumana na maji ama kwenda against the water, kitu kama hiyo. So haimaanishi ati pia kama uko nje ya nchi basi ndio hivyo kwisha, huwezi ukapata hizi recreation. Nchi za Uarabuni nyingi sana zimegawanywa na bahari, yani nyingi sana nyingi sana zimegawanywa na bahari. So ukipata hiyo chance, kama unafanya kazi ndani, ukipata mudiri wako anaenda beach na amekupa nafasi ya kuogelea, we ni nani? Muonyeshe we ni wewe, onyeshe we ni yule msee, uswim kabisa kabisa. Unaambiwa ukipata nafasi ya kupiga picha, piga we, piga tu. Nani yule mwenye alisema hivyo? Daktari sijui nani huyo. So it is what it is guys, eh? It is what it is. So if you get time, make sure that you use that time for leisure.